Ikapate kuishiwa nguvu, ikapate kuishiwa nguvu. Hawana uwezo tena, wachawi hawana uwezo, waganga hawana uwezo, wafunga majini hawana uwezo, hawana mamlaka tena ya kuweza kuzuia uwepo wako Bwana usiweze kufanya kazi mahali hapa, maana Bwana uko pamoja nasi, maana jeshi lako kubwa la mbinguni litasimama pamoja nasi Bwana, tayari likiangamiza kila mipango yote ya giza, kila mipango yote ya kishetani iliyojipanga Baba yangu ni kwa ajili ya kuvamia watu wako hawa. Baba, tunaiendea kinyume, tunaibomoa, tunaiharibu, tunaiangamiza, tunaiteketeza na moto wako mbinguni ukateketeze, ikateketeze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu wetu, wewe ni jiwe, ni jiwe, ni jiwe, ni jiwe kuu la mbinguni, jiwe walilolikataa waashi ni wewe tu Jehova. Wacha jiwe lako Bwana likapate kuwasagasaga, likawasaga vipande vipande, likawasaga vipande vipande, wakiwa wamejipanga ni kwa ajili ya kuvamia mahali hapa. Watakapokuja kwa njia moja, Bwana utawapoteza wote kwa chombo cha ufalme wa amani, utawapoteza wote Bwana, wataangamia, wataangamia, wataangamia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Utawalegeza nyama zao, utawalegeza nyama zao, utawalegeza nyama zao na njia zao Jehova, utazifanya kuwa giza na utelezi, na njia zao Jehova utazifanya kuwa giza na utelezi, kiasi cha kwamba wasiweze kutuona. Watakapotutizama Bwana, hakika wakakuona wewe. Watakapotafuta ufunguo na uzima, hakika wakakuona wewe Bwana, maana wewe ni ngome yetu, maana wewe ni uzima wetu. Utatupigania Baba, utatupigania Jehova, maana kwa kila jambo Bwana, kwa kila jambo Mfalme, tunakuhusisha wewe Mfalme, tunakuhusisha wewe Baba. Wacha kwa pamoja nasi, wacha waloko pamoja nasi katika ibada siku ya leo. Washa moto wako Bwana, ukashuke mahali hapa, maana moto wako ni moto ulao Jehova. Wacha ukashuke mahali hapa, ukapate kurema kila maumivu yote wanayohisi watu wako Bwana. Moto wako utakaposhuka ukaondoe kila hali yote nyonge na dhaifu. Moto wako utakaposhuka mahali hapa Baba, ukapate kupunguza kila mishale yote ya giza, kila nguzo za shetani zilizopata kusimamishwa ni kwa ajili Baba siku ya leo. Basi tunaziteka mateka, tunaziamurisha kwa jina la Yesu Kristo zikapate kung'olewa, kwa jina la Yesu Kristo zikapate kung'olewa, kwa jina la Yesu Kristo zikapate kuhamishwa katika ufunguo na uzima, neema ikapatikane katika ufunguo na uzima, uzima ukapatikane tele katika ufunguo na uzima, neema ikazidi kupatikana, maana wewe ni ngao yetu, maana wewe ni msaada wetu Baba, utazidi kuwa pamoja nasi. Hakika Jehova hutatuacha Mfalme, hutatuacha jinsi tulivyo, jinsi tulivyoingia Baba. Tunaomba ukatubadilishe, tunaomba ukatubadilishe Baba, ukatugeuze Baba, ukatufinyange Jehova jinsi upendavyo wewe, maana wewe ni mfinyanzi nasi ni udongo Bwana. Wacha ukatufinyange siku ya leo, wacha ukatufinyange Baba, ukatufinyange jinsi upendavyo Bwana, jinsi upendavyo mwenyewe, ukazidi kutufinyanga Bwana, na zaidi ya yote Jehova, kibali chako Mfalme kikapate kushuka, kikashuka ndani yetu Baba, kikakubalike katika ibada siku ya leo. Ongoza watu wako Bwana, ongoza watu wako Bwana, ongoza watu wako Bwana, ongoza siku ya leo, ukawaguse Bwana na mkono wako Jehova, ukawaguse Bwana, ukaguse mioyo yao, ikaguse mioyo yao, mioyo iliyopondeka Baba, ukaiguse, ukaiguse siku ya leo mioyo Mungu Baba, katika ino safari Bwana, tunakuhitaji wewe, maana sio rahisi Baba kufaulu katika wokovu. Inahitaji neema yako Bwana, inahitaji nguvu zako ili tukaweze kupenya. Tunakuhitaji Bwana, ukawe msaada wetu Jehova, ukawe kimbilio kwetu Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu Baba mwenye kupita kwa nguvu zetu. Ndiposa siku ya leo tunaleta hoja zetu Baba mbele zako Jehova, tunazinyenyekeza Bwana mbele za uso wako Bwana, tunasarenda asubuhi ya leo mbele zako Bwana, kasikie kilio chetu Bwana, kasikie maombi yetu Bwana, ukasikie maombi yetu Jehova, ukatujibu Adonai, ukatujibu Jehova, ikawa na mapenzi yako Adonai. Tunakulilia Baba katika siku zote Jehova za maisha yetu Bwana, tunakuinamia wewe, tunakusujudia wewe, tunakuabudu wewe, maana wewe ni Mungu uliyetupenda Baba tangia mwanzo Bwana. Upendo wako Baba ni upendo wa ajabu, ni upendo ambao usio na kifani Bwana. Ndiposa Jehova ukajitolea, ukafa msalabani, ukafa kifo cha uchungu, ukafa kifo cha uchungu na aibu, ni kwa ajili ya kuosha dhambi zetu, ni kwa ajili ya kusamehe makosa yetu. Nasi Bwana, asubuhi ya leo tunatizama msalaba wako, tunatizama msalaba wako, ukapate Bwana kutuponya maisha yetu, ukapate Bwana kutuponya Jehova. Siku ya leo Baba yangu, tuko mbele zako Bwana, maana ukasema kwamba wanangu mtaishi mkitazama msalaba, maana msalabani kwako ndiko kunakotoka uzima, maana msalabani kwako kunapatikana chemchemi ya uzima tele, maana msalabani kwako tunapoelekeza uso zetu Bwana, basi tunapata kukombolewa. Nasi tuko mahali hapa Bwana, tunahitaji kukombolewa, tunahitaji kukombolewa na damu ya Mwana Kondoo iliyopata kumwagika msalabani na kusema yote yamekwisha. Baba, ndiposa asubuhi ya leo tunaitika jina lako, maana jina lako Bwana ni jina kuu kushinda majina yote, maana jina lako Baba hakika ni jina kuu linaloshinda majina yote. Tunakuita Jehova Jireh, ni Mungu uliyetukuka. Tunakuita Imanueli, wewe ni baba yetu usiyeshinda. Tunakuita Jehova Shama, hakika hakuna Mungu mwingine ila ni wewe tu Jehova. Uzidi kuinuliwa Bwana, uzidi kutukuka mahali hapa, uzidi kutukuka nyumba zetu, uzidi kutukuka Jehova katika huduma hilo Bwana, ukazidi kutukuka Baba, ukazidi Bwana kutukuka katika nyumba zetu Baba, katika watoto wetu Baba, katika vijana wetu Bwana, ukatukuka maisha yao, ukatukuka Jehova ndani ya maisha yao Baba. Tazama jinsi Baba taifa letu jinsi linavyohangaika, wanatafuta mali yako Bwana kwa njia ya kumwaga damu, wanasahau ya kwamba Baba kwako kunayo amani. Wewe ndiye kupeana amani, Majina yao uliwaita Bwana ni kwa ajili ya kuieneza injili yako Bwana, na wakiwa wamejitolea Baba ni kwa ajili ya injili yako Bwana. Usiwasahau Jehova, bali Bwana ukawakumbuke mwaka huu, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke Jehova, ni kwa ajili ya maisha yao, ni kwa ajili ya watoto wao, ni kwa ajili Bwana ya wake zao Jehova, ni kwa ajili Bwana ya hata kazi zao Bwana, usiwaache Bwana, bali ukawakumbuke, wakumbuke Jehova, wakumbuke kwa neema yako, wakumbuke kwa ushindi wako Baba, usiwaache nasi usituache Bwana, bali Bwana ukiwa kwa Bwana ukapata kwenda nasi Bwana, hatutoki mahali hapa siku ya leo pasipo kutubariki Bwana, hatutoki mahali hapa Bwana, tunaomba ukatubariki, mpaka ukatubariki Bwana, ili tukaweze kuiona mbingu, ili tukaweze kuiona mbingu. Tunaomba ukashuke ndani yetu siku ya leo Adonai, ukashuke ndani mwetu, ukashuke ndani mwetu, maana nafsi zetu Jehova zinakungojea kwa kimya, nafsi zetu Baba zinakusubiri wewe kwa kimya. Hata Bwana uko pamoja nasi, usitufiche uso wako Bwana, bali ukatuonyeshe uso wako, ukatuonyeshe uso wako Bwana, wakati wa mateso Baba, ukatuonyeshe uso wako Bwana, ikiwa ni wakati wa shida Baba, ukatuonyeshe uso wako Bwana, ikiwa ni wakati wa raha Baba, ukazidi kutuonyesha uso wako. Nasi Bwana hatutaacha kukuabudu, hatutaacha kukuinua, hatutaacha kukuimbia Bwana, bali tutazidi kukuinamia, bali tutazidi kukuabudu katika siku za uzee wetu, katika siku za ujana wetu, tutazidi kukuabudu Baba, tutazidi kukuinua Jehova. Maana hakika unastahili, maana hakika unaweza mambo yote. Mpendwa, usinyamaze, mpendwa, usinyamaze. Ni wakati wa kusimama na kuweza kusemezana na Mungu, ni wakati wa kwenda mbele za Bwana. Mpendwa, unalo jambo la kumwambia Bwana asubuhi ya leo. Mpendwa, unayo kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante. Mpendwa, usinyamaze, maana utakaponyamaza mpendwa, Yesu ataamrisha mawe na yakaweza kumwabudu yeye. Utakaponyamaza mpendwa, Yesu ataamrisha milima ikapate kumwabudu yeye. Unaye sababu mpendwa ya kumwambia Bwana, hakika umetenda makuu. Unaye sababu mpendwa ya kumwambia Bwana, hakika umetukuka, hakika umetukuka. Sitaacha kukuabudu, sitaacha kukutukuza, maana yale yote ambayo Baba unatenda ndani mwangu, hakika ni makuu na ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi hata kuyatenda mwenyewe, lakini Bwana umetenda, umetenda kwa nguvu zako Bwana, umetenda kwa nguvu zako Yesu, umetenda kwa wema wako Bwana, umetenda kwa damu yako Jehova. Hatutaacha kukuabudu, hatutaacha kukuinua, bali Bwana tutakuabudu hadi mwisho wa mahangu utakapo katika nchi yako, injili ya ahadi ambayo Bwana umetuahidia katika makao yako, makao yako makuu Bwana, ambapo Bwana umetukuka, umetukuka juu katika kiti chako cha enzi. Baba, utakuwa pamoja nasi, hakika utakuwa pamoja nasi, hatatuacha jinsi tulivyo, bali Bwana utatugeuza, utatutengeneza, utatufinyanga Bwana jinsi upendavyo wewe, utatufinyanga Baba jinsi upendavyo wewe. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni jana, leo na hata milele Baba. Ni wewe ni Mungu ambaye huwezi kubadilika. Hakika wewe ni Mungu ambaye huwezi badilika. Mwanadamu anaweza badilika, lakini Baba wewe huwezi badilika. Mwanadamu anaweza kushinda, lakini wewe huwezi kushinda.
Bahari inaweza kubadilika, lakini wewe huwezi badilika. Taifa letu la Kenya Baba linaweza kubadilika, lakini Baba wewe huwezi badilika, maana wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume usiyebadilika Baba, maana wewe ni Jehova Shama usiyebadilika Bwana. Ndiposa siku ya leo tuko mahali hapa Baba, pamoja na watoto wetu, pamoja na waume zetu, pamoja na wake zetu Bwana, tunakuinamia wewe, tunasali mahali hapa katika hema lako Baba, inakukutania Jehova, tunasema hakika ni wewe ni mfalme ambaye umetukuka katika dunia hino, tunakuabudu, tunakutukuza, maana ambaye ametenda ndani mwetu hakika ni makuu na ni ajabu. O Baba yangu inuliwe, o Baba yangu utukuzwe, hakika utukuzwe Bwana. Siku ya leo Baba yangu ni siku njema Baba, ambayo umeifanya kuwa njema ndani ya maisha yetu, ambayo umeifanya Baba kuwa takatifu ndani ya maisha yetu Bwana. Nasi tunakimbilia kwako, nasi tunakimbilia kwako Bwana. Wacha Mungu ukapate kuonekana, wacha Bwana tukapate kuonekana, tukapate Bwana kutimiza mapenzi yale yako Jehova, tukapate Bwana kutimiza ni mapenzi yale yako Baba. Hakika wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Uinuliwe na upewe sifa, maana hakika unastahili Baba. Na asante Jehova, ni kwa ajili Bwana ya kipindi hiki Mfalme ambacho tumepita mikononi mwako Baba, na asante Mungu, maana hakika unastahili. Uabudiwe na upewe sifa Bwana, maana hakika unastahili. Wacha ukashuke ndani ya watu wako Bwana, ukawafinyange na ukawatengeneze jinsi upendavyo wewe Bwana, na zaidi ya yote Jehova, ukawe jibu katika maisha yao, ukawe mwanga katika maisha yao. Nasi tutazidi kukuabudu ni sawa na mapenzi yako Jehova, na ni kwa ajili ya utukufu wako Baba tumeomba na hata kuamini. Kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hapa wakati mwingine mzuri. Ni wakati mwingine mzuri ambao Bwana ameweza kutujalia ili tukaweze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena mko hai kweli? Tena mko hai kweli? Tena mko hai? Basi kama kuna mtu mahali yuko hai, piga shangwe na vigelegele. Haleluya. Ni kipindi cha sifa. Bwana Yesu. Maandiko ya Bwana atuambia ya kwamba katikati ya sifa za watu wake yeye hushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kualika Roho wa Bwana akapate kushuka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na wewe mpendwa, ni jinsi gani utakavyojiandaa ni kwa ajili ya huyu Yesu kushuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama utamngoja huyu Yesu ukiwa umeketi, ni uamuzi wako. Na kiwa utamngoja Bwana katika kuimba sifa,